Makadiri, mambo ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe ameyapanga yatutokee katika siku yetu hii ya leo ya Jumamosi. Ni historia kwetu sisi na tarehe imejiandika katika Mahadi Nuri Sunna Al-Islami. Tumetokewa na jambo kubwa ambalo wala ilikuwa hatutegemei. Kwanza leo tulikuwa na ahadi na Sheikh Yusuf Mudir, nilipigia simu mapema tu kwamba tuonane, kabla basi nakusubiri. Kwa kichwa changu kilikuwa kinaelekea kwamba Sheikh Yusuf baada ya dhuhuri nitaonana naye. Kwa hiyo nimekuwa na mambo yangu mengi, lakini baada ya dhuhuri kwa kidogo nadhani ilikuwa alipiga tena simu. Akili yangu naona kwamba huyu kanifuata Mikocheni au wapi, ili nimpe maelekezo kwamba niko sehemu gani. Asema madrasa inaungua. Chuo kinaungua Sheikh. Jalla jalalu. Chuo moto mkubwa na kila kitu, balaa kubwa sana. Nikamwambia basi huyu tujiandae. Kidogo nikampigia vipi? Sasa bahati nzuri watu na wanafunzi kwa ni nyinyi mmefanya kazi kubwa sana, walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu akulipeni. Pamoja na zimamoto wamekuja baadaye, lakini ndio Mungu ametukadiria mabweni mawili yale yote yameungua, na hasara tuliyoiona pale ni kubwa sana. Lakini haliji jambo isipokuwa kwa qadai ya Mwenyezi Mungu na kadari yake, na ndani yake huenda kuna hikma kubwa. Na la kumshukuru Mungu ni ile kwamba jambo lenyewe limekuja mchana, alafu jambo lenyewe limekuja wanafunzi hawapo kwa maulidini. Kwa kawaida mchana watu wengine ukishaswali umekula unajipumzisha unafanyaje, sijui ingekuwaje. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mambo aliyopitisha na namna ambavyo amekubali dua zetu na ametuonea huruma kwa kiasi hiki. Basi sote tuone haya ni ya Mungu. Ndio yale yale yaliyoelezwa katika Mwenyezi Mungu, wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun. Ile musibatu nimekuja kwa nakra kwa sababu ipate kuenea. Ni msiba wowote tu, si wa kufelewa, hata kwa kupata majanga kama haya, kuunguliwa moto na mengine, yote ni msiba. Sisi cha kufanya ni kumrudishia Mungu peke yake na kuridhia kwamba ndivyo alivyotaka kwetu sisi katika kipindi hiki. Yatakayokuwa yanaendelea, mimi na Sheikh Yusuf tutaendelea kuangalia namna gani ya kurudisha tena yale mabweni yarudi katika nafasi yake. Na labda jingine la kusema, wale wanafunzi ambao ndio walikuwa wanahusika na mabweni yale mawili, waangalie tu ni vitu gani kila mmoja akapoteza, ni nini na nini kapoteza, labda mnaita ile tranka na vitu vingi vitakuwa labda vitabu, nguo. Kwa ninaambia shekhe hapa kwamba wale walioko katika mabweni yale, kila aliyekuwa amevaa kanzu yake au nguo yake ndio hiyo hiyo, maana yake ni kwamba hakuna kitu tena. Kwa kweli ni jambo kubwa sana, sio jambo dogo. Kwa hiyo kila mmoja ajue kwamba ni kitu gani alichopoteza, ili tuweze kukusanya maelezo tunapotafuta msaada, ili tunatafuta msaada kwa mahesabu yaliyokamilika. Na tutaleta watu hapa kesho insha Allahu Taala, watakuja kufanya tathmini kwamba hasara hapa ni kiasi gani na jengo hili limeungua hapa ni kiasi gani, na kama inatakiwa kufanya ukarabati basi itakuwa ni kiasi gani, ili watu ambao tunawalenga, mimi na Sheikh Yusuf kuambia, watakuwa na maswali ya kuuliza kwamba lakini ndio mmeunguliwa, lakini mnaonaje, kuna gharama gani, labda mmemtafuta mtu mtaalamu amesema. Tuwe tuna maneno ya kujibu. Jingine ni kwamba sisi wenyewe tuwe walinzi siku zote, tuwe walinzi wa maeneo yetu. Na moja ya ulinzi sio kukaa afu kaangalia kitu gani kitakachotokea. Ni kuna baadhi ya mambo iwe tunaangalia tu, tusiwe tunayatumia. Kwa mfano, kuacha pasi ikiwa katika ile lagi yake, ile mbaya sana ile. Ile ndio imeunguza sana. Hata BAKWATA ile Muslim yote iliungua. Ilikuwa ni kitu kidogo tu, ni ile pasi tu. Yaani ukishapiga pasi badala ya kuchomoa ile, wewe ukaacha pale pale. Na ukishachomoa uzime ile, uzime vile vile. Vinginevyo saa nyingine hizi nyaya ambazo wametumia wa mafundi, hakutumia nyaya zilizokuwa bora.
Ni zile nyaya ambazo zikishapata moto zinalipuka. Sasa wewe ukiiacha pale, maanake umeshairuhusu kwamba inaweza kalipuka ikatuletea balaa. Hilo la kwanza. Jingine ni simu pia. Simu unapokuwa umeichaji ikishajaa tu itoke. Unaelewana uzuri eh? Sasa wewe ukishaona ndani yako imejaa, toa ile simu na zima pale katika ile socket. Zima kabisa ili kuwe na usalama namna hiyo. Jingine ni kutumia waya wa kawaida katika kuchaji simu afu ukaingiza katika vile vitundu vya plug. Nazungumza kwa sababu ya khibra. Nina uzoefu, nimeona kule kwenye mashule yaliyoungua. Nimeona kwamba asili yake ilikuwa ni badala ya kuingiza ile nini ile chaja ile, mtu anakuwa hana ile chaja, watoto ni watundu sana. Wanachukua waya na utengeneza tengeneza, afu anauchomeka mle ndani, anachajia ndani yake. Ile haraka sana, kwa sababu zile waya zile haziwezi kuhimili vishindo vya, na wala havina zile nyaya za kunani za kuweza kuzuia yeye. Kwa hiyo hiyo nayo ni vitu ambavyo inabidi sisi wenyewe tutahadhari. Tutahadhari wenye utundu wa namna hiyo waache, wajue tunaweza tukapata hasara kubwa sana. Na sisi tunategemea watu kutusaidia, wafadhili watusaidie. Sasa itakapokuwa tumefikiwa na jambo kama hili, basi linakuwa ni jambo linakuwa kubwa sana. Kwa hiyo haya maneno machache nilikuwa nataka niyazungumze, tuwe na ile wai kujua kwamba vitu kama hivi vinaweza kutokea, nyinyi namna gani ya kuweza kudhibiti. Mpo hapa mnasoma na mambo hapa yanaendelea. Mwaka 20 na ngapi? Kutoka 99 ile. 99, 98 fikra, 99 ilikuwa. Mpaka leo ukipiga hesabu ni miaka kadhaa hivi. Mingapi? 26. Jalla jalalu. Miaka inakwenda kweli kweli. Miaka 26 mara hii. Toka kipindi kile tumeanza. Sasa ni jambo kubwa, na nyinyi mmepata mahala penu pa kusoma ilmu ya kitarika. Ilmu iliyokuwa sahihi ya kitarika. Sasa mahala kama hapa pakibomoka, mtakuwa mnasoma elimu zenu za ovyo ovyo tu mitaani ambazo sio za kitarika. Kwa Mwenyezi Mungu anatoa elimu katika vichwa vya watu hivi, hanyofoi ilmu kwa mtindo huo. Ilmu anaiondosha kwa kufa wanawazuoni, kwa kuhusudia. Na wanawazuoni kila siku wanahusudiwa. Juzi nilizungumza sana kule kwa msikitini na habari za Imam Shafi rahmatullah alayh, kwamba yuko bwana mmoja ambaye yuko katika madhhabi ya Imamu Malik. Yeye hakuwa na shuhura, hakuwa maarufu, na alikuwa anasimamia madhhabi ya Imamu Malik, lakini hakuwa maarufu. Lakini Imamu Shafi'i Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i alikuwa ni maarufu kwa ilmu yake, alikuwa ni maarufu kwa kazi yake ya kusimamia dini. Alikuwa na kazi, alikuwa namna hiyo, alikuwa mtu maarufu sana. Hata yule Ubaidillah anasema kama ingekuwa kuna haja ya kuzungumza kitu chochote, tungesema wakosekane wanawazuoni wote, baki Imam Shafi'i. Naona hata ile ishara ya hadithi ya Mtume sallam katika Musannaf imezungumza sana, alimu Quraishin yamla'u tibaqa al-ardi ilman, mwanachuoni wa Kiquraishi ambaye atazijaza tabaka za ardhi ilmu. Ishara ile wanasema inakwenda kwa Imam Shafi'i. Lakini yuko mtu pamoja na yote hayo, yeye alichokiona ni ile neema aliyopewa na Mungu, na akawa anaona ile neema imtoke. Alichokuwa anakifanya akaona muombe Mungu. Na bwana mmoja anasema nimemuona huyu shekhe wakati anasujudi, asema Allahumma amit Shafi'i. Na katika sajda amesujudi hivi, anamwomba Mungu, Mwenyezi Mungu huyu muue huyu, akiendelea kuwepo itakuwa tusijulikani sasa, sisi anajulikana yeye peke yake bwana, mulie mbali huyu. Ile ikamuudhi yule bwana, inakuaje anamwombea mtu tena katika sajida? Ndio akamfuata akamwambia, bwana kaa vizuri, wenzako wanakuombea umaarufu wako, fasaha yako, ilmu yako, kutangaa kwako, watu hawapendi neema hiyo ulionayo wewe. Na yeye alikuwa mgonjwa kweli, na kweli maradhi yale hayakumbakisha, alikufa. Akasema tamanna rijalun an amut fa in amut fatilka sabilun lastu fiha biauhad. Watu wengi wametamani nife, lakini hata nikifa mimi siko peke yangu katika njia hiyo, na wengine watakufa. Na alikuwa ni mujabu dawa, akimwomba Mungu dua yoyote ile, yeye anaitikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imam Shafi alikuwa hivyo, akifanya dua au akamwapiza mtu basi haifiki masiku mengi utasikia. Basi baada ya kufa Imam Shafi kuzikwa, baada ya siku 19 tu akafa na yule jamaa, naye akafa pia kwa dua ya Imam Shafi. Sasa sisi sio kama Imam Shafi, sisi sio hivyo. Sisi ni watu wa kawaida tu, dhuafa. Hatuwezi kuwa kama Imam Shafi kwamba unaweza kumwapiza mtu ikamtokea jambo. Hatuwezi kuwa hivyo. Kwa hiyo zile hasadi zinapatikana, tutaziondoaje? Nyiradi zetu tunazo tayari hapa, na mudiri ameshazipanga, nyinyi nadhani mnazielewa kila siku. Hata sasa hivi tumefanya nyiradi hapa. Naomba Mwenyezi Mungu atuondoshee matatizo, tuendelee kusoma vizuri ili tubakishe mbegu ambayo itafanya kazi baada yetu ya dawa vizuri na elimu iliyokuwa sahihi na tarika, kuweza kuchunga tarika na kuilinda tarika mpaka atakapofikia mwisho. Katika ile data dufa, ile adufatul akhira, lazima tupate watoto hapa tuwapeleke kule Morocco. Zulkifli yuko Morocco sasa. Jana nilikuwa nazungumza nao jana, walinipigia, alinikumbuka jana. Na nilipokwenda nilipitia kule. Nilipitia. Na juzi walikuja hapa viongozi wa serikali wa Morocco. Walikuwa na jambo limewasaidia, limekwisha, muondoka alfajiri. Kwa hiyo na pale ni watu wa tarika. Yaani hatuna hofu kwamba ukimpeleka mtu Saudia akirudi huko anarudi adui yako. Anakubembeleza, unamfanyia mpango, anakwenda mapaspoti, madude gani, makaratasi, anakwenda. Nafasi ile skola ile minha dirasia unakuwa umeitafuta, unampa antibi khatir, moyo wako uko safi. Lakini akishakwenda kula kirudi anaanza kupinga wewe tena. Anakuja hapa hapa msikitini, mkimpa nafasi tu anatutwanga hapa. Imeeleweka eh? Mpaka tupate ghadhabu na sisi tusimame tumrudi. Inakuwa kazi kubwa. Lakini kule anakuwa mtu wa tarika. Kwa hiyo wasia wangu leo na nasaha yangu kwenu ni hayo. Muwe mutaadibin, lakini muwe watu ambao mnasoma wasikivu. Walimu hapa tunao wengi, wako hawa kina Majid hawa na wengine wengi wale pale wako chungu mzima, kina Abdallah, kina nani wote hao walimu wazuri, kwa chini ya mudiri. Someni vizuri. Al-adabu malun wasti'maluhu kamal. Unaelewa? Al-adabu malun wasti'maluhu kamalun. Ndio inayosababisha kuwa na mapenzi na mwalimu, mapenzi na anayekusomesha, mapenzi na watu, mapenzi na Waislamu. Yaani wewe kama huna adabu, adabu siwezi kupenda, si huna adabu ba. Sitaki. Umeeleweka eh? Kwa hiyo muwe na adabu, mshikamane, pendeni Sheikh Yusuf kwa sababu ndio tumemwachia kazi kubwa huyu ya kusomesha hapa. Na ameifanya. Hakufanya uzembe, ameifanya vizuri mpaka imefikia katika hali ya namna hii. Tunamshukuru na tunampongeza vile vile. Kwa hiyo tuko pamoja katika kila jambo inshallah taala. Ama matatizo ya kawaida Mwenyezi Mungu atatoa, na huenda Mwenyezi Mungu anataka kutuletea kheri kubwa zaidi. Mwenyezi Mungu akitaka yasema inna Allah idha arada abdahu ibtala. Hii ni ibtila tu, ni maondo ya Mwenyezi Mungu anatuonda, atupa mtihani, atujaribu. Tutashukuru au tutakufuru. Basi Sheikh Yusuf, naona leo nimepata muda kuzungumza kidogo na vijana.